Sana. Tunashukuru Mungu kwa ajili ya neema hii ambayo Bwana ametupa kuwa mahali hapa. Asante kwa wote, asante kwa nafasi ambazo Mungu ametujalia mwezi huu wa 10 wote. Tunakamilisha mwezi wa 10 na Kristo. Jina la Bwana litukuzwe. Katika kitabu cha Yohana mlango wa 14 mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema, msifadhaike mioyoni mwenu, mwamini Mungu, mniamini na mimi. Waingereza wanasema inaitwa humor. Inafanya unacheka, inafanya unafurahi. Ukishafurahi unasikia vizuri. Jina la Bwana litukuzwe sana. Na asante kwa sababu Baba Ndogo umefanya tukacheka na tukafurahi, sasa tunasikia kuchangamuka. Alafu Maina akakuja akaniambia, "Baba, usiniitange Maina mdogo tena." Amekuja kuniambia nisimuitange Maina mdogo. Hili nikashindwa linakuja namna gani, lakini nikajua kwamba kila mtu kuna aina ya maisha, kila mtu kuna aina ya maisha ambao mtu hupenda kuishi, na ile maisha mtu hupenda kuishi, wengine wanaishi hayo maisha, lakini wengine hawaishi ile maisha wanataka kuishi. Kama tungepewa nafasi ya kufungua mioyo ya watu, tuangalie matamanio ya mahali ama jinsi anataka kuishi na kuangalia yale mambo, yale maisha anaishi, ni vitu viwili tofauti sana. Ni mbali, matamanio yake yako juu, yale maisha anaishi kimawazo yako juu kuliko uhalisi wa mambo jinsi yalivyo. Mwambie jirani yako, mwambie tunaweza badilisha. Hakuna kitu hakiwezi badilika. Hakuna mtu amefika maisha ukaona hiyo ndio maisha yako na hayawezi badilika. Tunaweza badilisha, tukose kuishi vile tunafikirianga, tuilete katika uhalisia, tuanze kuishi kile tunatamani kuishi. Jina la Bwana litukuzwe sana. Na jambo la kwanza la kutusaidia kuishi, kubadilisha maisha yetu, tuishi vile tunataka kuishi, tuishi vile tunatamani kuishi. Jambo la kwanza, ili ubadilishe maisha yako uishi vile unataka, have faith in God. Kuwa na imani kwa Mungu. Jina la Bwana litukuzwe sana. Hauwezi badilisha maisha yako kama haumwamini Mungu. Kuwa na imani kwa Mungu. Hatua ya kwanza ni kubadilisha mawazo yako na kuwa na imani kwa Mungu. Mwamini Mungu kwamba anaweza badilisha ile hali ambayo unapitia. Mwamini Mungu kwamba anaweza badilisha yale maisha unaishi. Unaamini kwamba Mungu anaweza kunibadilishia na kuishi maisha ambayo ninataka kuishi. Mahali tumesoma katika kitabu cha Yohana mlango wa 14, Yesu anawaambia wanafunzi wake, msifadhaike mioyoni mwenu, mwaminini Mungu, muniamini na mimi. Kwa nini wanafunzi wanaambiwa wasifadhaike? Yesu amewaambia anataka kwenda. Yesu amewaambia atasulubishwa. Yesu amewaambia atazikwa. Yesu amewaambia atafufuka. Na kwa sababu Yesu alikuwa kila kitu kwao, wanaona Yesu akienda, Mafarisayo watatuumiza, Mafarisayo watatutesa, Mafarisayo watatuinukia. Wakaanza kufadhaika ndani ya mioyo yao. Wakaona maisha yao hayatakuwa sawa tena. Wakaona maisha yao itabadilika. Lakini Yesu hakuambia mambo mengi. Yesu akawaambia, msifadhaike mioyoni mwenu, mwaminini Mungu. Wakati tunafadhaika, tunakosa kumwamini Mungu. Wakati tunafadhaika, tunakosa kufanya vile Mungu anataka tufanye. Wakati mafadhaiko yameingia, hayawezi badilisha hali zetu. Yesu akasema, ni nani hata akijisumbua anaweza kujiongezea unywele katika kichwa chake? Kwa hivyo mafadhaiko hayawezi badilisha maisha yetu, lakini kumwamini Mungu kunaweza badilisha maisha ya mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana litukuzwe. Kumwamini Mungu kunaweza badilisha maisha ya mtu. Kwa nini tumwamini Mungu? Mungu ndiye anaweza badilisha mambo. Mungu ndiye huruhusu mambo yanafanyika. Mungu ndiye anaweza badilisha hali ambayo inaonekana imefika mwisho, anaibadilisha inakuwa nzuri tena. Kwa nini tumwamini Mungu? Mungu anaweza kufanya yale ambayo hayawezekani.
Hakiwezekani. Jina la Bwana litukuzwe sana. Kwa nini tumwamini Mungu? Mungu anaita vitu visivyokuweko kana kwamba ziko. Kwa hivyo kumwamini Mungu si lazima tuone, lakini tukimwamini Mungu anaweza badilisha mambo yakabadilika kwa wema. Hauwezi badilisha maisha yako kama humwamini Mungu. Hauwezi. Kwa sababu Mungu ndiye hufanya mambo yote. Maandiko inasema katika Psalms 137, 135, Zaburi ya 135 mstari wa 6, Bwana amefanya lililompendeza katika mbingu na katika nchi, katika bahari na katika vilindi. Kwa nini tumwamini Mungu? Kwa sababu Mungu hufanya kile ambacho kinampendeza. Miguu. Maandiko inasema wakiwa safarini wakienda Jerusalem, wakitoka Bethania, wakapita katika barabara, na Yesu akakuwa ako na njaa, akasikia anahitaji kitu cha kukula. Na maandiko inasema alipoenda akaona mti, mti unakaa vizuri, unakaa green safi. Yesu akaangalia akaona kwa huu mti asiwezi kosa matunda, lazima nitapata matunda ya kukula. Maandiko inasema akakuja na wanafunzi wake, akafika kwa miti, akaangalia haoni matunda, akaangalia haoni matunda. Alipokosa matunda, akaambia huu mti, kuanzia leo mtu asikule matunda kutoka kwa wewe. Na Yesu akatoka akaendelea na safari, wakaenda Jerusalem. Baada ya siku chache wakakuwa wakitoka Jerusalem wakirudi Bethania. Yesu hata hayuko kwa miti. Walipofika hapo, Petro akaangalia miti akaona imekauka. Akaambia Yesu, ile miti yenye ulizungumzia juzi, ile miti ambayo ulilaani siku ile, ona imekauka. Yesu akamwambia Petro katika verse 22, Yesu akamwambia Petro, Yesu akamwambia muamini Mungu. Yesu hakusema mambo mengi. Kwa nini Yesu anamwambia Petro muamini Mungu? Kwamba Mungu anaweza kufanya kile kitu hakiwezekani. Jina la Bwana litukuzwe sana. Hatuhitaji kufanya mambo mengi. Have faith in God. Muamini Mungu. Yesu alipoambia miti mtu asikule matunda, ikasikia na kuanzia hapo ikaanza kukauka. So Petro anashindwa, kwa nini miti imekauka? Yesu anamwambia wewe muamini Mungu, kwa sababu ukimwamini Mungu anaweza kufanya kile kitu hakiwezi fanyika kwa mwanadamu. Biblia inasema katika Psalms ya 37 verse 5, mkabidhi Bwana njia yako, pia umtumaini na yeye atafanya. Mkabidhi Bwana, muaminie Bwana, muaminie Bwana mambo yako yote, na yeye anaweza fanya. Mambo yote hutendeka kwa wema. Amini vile Mungu anasema. Umekaa mambo haifanyiki, unaona hali inazidi kuwa mbaya. Amini kile Mungu anasema. Mungu anasema nini? Mungu anasema mambo yote hufanyika kwa wema kwa wale ambao wanampenda. Hata kama mambo hayaendi vizuri, mimi ninaamini hata katika mambo haya ninapitia yatafanyika kwa wema. Nitashikilia imani mpaka dakika ya mwisho nione wema ambao unatoka kwa ile hali nilikuwa nikipitia. Muamini Mungu. Mungu anasema nini? Mungu anasema ninajua mawazo ninayokuwazia. Kwa hivyo hata kama mambo yanaonekana ni mabaya, hata kama mambo yanaonekana hayabadiliki, lakini Mungu ananiwazia mawazo mazuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Muamini Mungu. Ninajua mawazo ni mawazo mazuri, mawazo ya kukupa amani. Umekimbia hauna amani, usijiue. Amini Mungu atabadilisha. Anasema anajua mawazo anayokuwazia. Wache kukata tamaa, amini kile Mungu anasema. Mwimbaji akaimba akasema, kile unachosema ni kweli, hata kikikawia ni kweli na kitafika. Amini Mungu. Jina la Bwana litukuzwe sana. Hauwezi badilisha maisha kama hauamini Mungu. Usipobadilisha kufikiria kwako, hauwezi badilisha maisha yako. Maisha kabla ya kuingia kuonekana, mabadiliko yanaanza ndani ya mawazo ya mtu. Badilisha mawazo yako. Proverbs 23 verse 7.
Mithali 23 mstari wa 7, King James Version inasema, as he think in his heart so he is. Kama vile mtu anafikiria ndani ya moyo wake, hivyo ndivyo alivyo. Mithali 23 verse 7. Vile mtu anafikiria ndani ya moyo wake, hivyo ndivyo alivyo. Watu wanaweza kukusaidia kubadilika. Watu wanaweza kukusaidia kubadilisha mambo, lakini watu hawawezi kukubadilisha mpaka wakati ambao utabadilisha mawazo yako, ile mtazamo uko naye kuhusu mambo, ndipo maisha yako itabadilika. Badilisha kwanza vile wewe mwenyewe unajiona. Badilisha. Adui yako ni wewe mwenyewe. Adui yako ni mawazo yako. Usipobadilisha mawazo yako, maisha hayawezi badilika. Ni watu wangapi wako na pesa na maisha wanayoishi ni maisha mbaya kwa sababu mawazo yao hayajabadilika. Jina la Bwana litukuzwe sana. Ile watu wanasema siku yenye nitapata pesa nitafanya, hata mwenye yako na mabilioni kwa akaunti bado anatafuta. Kwa hivyo hakuna siku atapata ndiye abadilishe. Lakini ukibadilisha mawazo yako kwamba kile ambacho niko nacho kinaweza kunitosha na ninaweza kukitumia vizuri, kitakutosha na utatumia vizuri. Kila kitu kinaanzia kwa mawazo. Badilisha mawazo yako. Ukijiona wewe hauwezi, hakuna mahali unaenda. Maandiko inasema walipoenda kila clan, kila kabila ilitoa mtu mmoja mmoja mwenye alikuwa kiongozi wa hiyo familia. Walipoenda, maandiko inasema wakazunguka siku 40, wakaangalia nchi jinsi ilivyo, wakachuna matunda wakakuja naye. Watu 12 walipokuja na matunda, watu wamewaogoja, mulienda kupeleleza nchi, kujeni mtuambie nchi inakaaje. Watu kila mtu ako na matarajio ya kusikiza ile habari inakuja vile nchi ilivyo. Wazee wanaume 12 wakakuja wakaambia Musa, nchi yenye ulituma tukaione ni mzuri, tuliona. Iko na asali vile Mungu amesema, iko na maziwa vile Mungu anasema, hata matunda ya nchi ndio hii tumekuletea Musa, ndio hii. Kwa hivyo nchi inazaa matunda. Lakini watu 10 wakaambia Musa, lakini wacha nikwambie, vile tulifika huko tuliona majitu, tuliona wana wa Anaki, tuliona watu waliokuwa wakubwa wakubwa, na kuambia vile tuliwaona wanakaa kwa manyumba, wanakaa vizuri. Na wakaambia Musa, huko sisi hatuwezi ingia. Na tulipowaona vile wanatoshana, sisi tulijiona kama panzi. Alafu wanamalizia wanasema, na hivyo ndivyo walituona. Kitu ya kwanza inaanzaje? Sisi wenyewe tulijiona kama panzi, alafu wao wakatuonaje? Kama tunakuonanga vile unajionanga. Jina la Bwana litukuzwe sana. Ndio nimekuambia anzia kubadilisha hapa. Usiongoje tu kuone vile wewe haujioni. Ukijiona kachukuni, sisi tunaonanga kachukuni. Jina la Bwana litukuzwe. Na waliposema hivyo, Joshua na Caleb wakakuja wakaambia wana, ni kweli vile hao wamesema, hao watu ni wakubwa, hao watu wana mambo makubwa, lakini Mungu akipendezwa na sisi tutaingia katika hiyo nchi. Mungu akipendezwa na sisi tutamiliki hiyo nchi. Badilisha mawazo yako. Hata kama huna kitu ya kupeana, siku ingine si uchukue tu mahindi mbili ya kuchoma upee mtu, uanze kufungua njia ya kuonesha wewe ni tajiri. Anza tu kupeana hata ile kitu yenye. Bwana Yesu asifiwe sana. Wacha kujihurumia sana. Hata wewe siku nyingine hurumia yako mtu, yaani uone kwamba unabadilisha mawazo yako kwamba ninaweza saidia mtu. Unabadilisha mawazo yako kwamba ninaweza fanya jambo. Kwa sababu vile unafikiria ndani mwako, hivyo ndivyo ulivyo. Jina la Bwana litukuzwe sana. Badilisha unavyojiona. Na hata Yoeli 3 mstari wa 10 Biblia inasema aliye dhaifu na aseme kwamba ana nguvu. Ndio, uko na udhaifu mwingi, lakini unapobadilisha mawazo yako unasema nina nguvu.
Badilisha mawazo yako. Hata mimi siku moja nitajenga. Hata mimi siku moja watoto wangu watafika kiwango fulani. Badilisha mawazo yako. Mungu atusaidie. Jana nimekuwa tu nimekaa mahali. Alafu sasa mama mwingine akauliza, walikuwa wanaongea wawili majirani, akauliza na huyu mtoto mmoja ako na bidii. Huyu mama akasema huyu ni wa ndugu yangu, tunaishi na yeye. Si kama makondoo hii yangu. Haki kabisa alisema hivyo. Si kama makondoo hii yangu ndio wafanye kitu mpaka niwaambie. Kwa sijui niende nimwambie abadilishe, lakini kwa sababu ilikuwa stori zao sikutaka kuingilia. Sasa wewe imagine anaishi na makondoo na anafanya na makondoo kwa kazi na anatarajia zifanye kazi. Badilisha, badilisha kuwaza kwako. Jina la Bwana litukuzwe sana. Tukishabadilisha mambo yatabadilika. Jina la Bwana litukuzwe sana. Hatuwezi badilisha nje kama hatujabadilisha ndani. Tunatangulia kubadilisha ndani. Jambo la tatu, acha niruke hiyo moja. Speak to the situation. Ile hali ambayo uko naye iongeleshe. Haiwezi badilika kama haiongeleshwi. Jina la Bwana litukuzwe sana. Hakuna kitu hakisikiangi. Hakuna hali haiwezi ikasikia. Biblia inasema katika Proverbs 18:21, Mithali 18 mstari wa 21, uzima na mauti ziko katika uwezo wa ulimi, na yule ambaye anaupenda atakula matunda yake. So kubadilisha hali zetu mpaka tuzungumzie zile hali ambazo zimetukumba, tuzinenee kulingana na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu, hiyo ndio jambo alikuwa akifanya kila wakati. Tumeona pale nyuma alipokosa matunda katika mti, miti tujui kama ina masikio, lakini kumbe inasikianga. Vile iliambiwa isitoe matunda ikakauka, kwa sababu inasikia neno la Mungu. Kila kitu kiliundwa sawa sawa na neno la Mungu. Zungumzia hiyo hali ambayo inakufinyilia, hiyo hali ambayo inaonekana haiwezi badilika, izungumzie, inaweza badilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukishafanya kazi tutabadilisha maisha yetu. Mungu anabarikingi kazi ambayo tunaifanya. Jina la Bwana litukuzwe sana. Jambo la kwanza, have faith in God. Muamini Mungu. Mungu anaweza badilisha. Wapendwa, haujafika mahali Mungu hawezi badilisha. Miaka yako ijaenda, najua sasa labda abadilishe kwa watoto yangu, si kwa watoto, hata kwa wewe Mungu anaweza badilisha. Moja, kutembelewa tu moja na Mungu inabadilisha hali. Moja tu. Hata kama imekaa miaka ngapi, moja tu ya Mungu inabadilisha. Mvua ikikaa miaka 3 bila kunyesha, inyeshe tu mvua ya siku moja inamalizanga hiyo shida ya miaka 3. Jina la Bwana litukuzwe sana. Muamini Mungu. Jambo la pili, badilisha, kubali kubadilisha mawazo yako. Wacha anga kufikiria negative. Kila kitu unaonanga tu, oh, oh. Pana, badilisha. Oh, hata kwetu, oh. Hiyo tu wacha tu waachia hao. Kina nani unawaachia? Kwani kuna mtu alikuja kwa hii dunia na nguo? Tulikuja bure na tutarudi. Kwa hivyo hivi vitu yote tunakuja tunabarikiwa kwa dunia. Kwa nini unasema tuachie hao? Hata hao wa siku moja walikuwa kama wewe. Badilisha mawazo yako. Amini mambo mazuri yanaweza fanyika kwako. Amini mambo mazuri yanaweza fanyika kwa jamii yako. Na tukibadilisha mawazo yetu inafanyika. Jambo la pili, la tatu tumesema zungumzia hiyo hali. Usinyamazie. Isikuingilie tu kama unanyamazianga. Izungumzie. Na wewe shida siku moja utatoka hapa. Na wewe shida siku moja utaniacha. Na wewe ugonjwa, mimi sitakufa na wewe. Mimi nitaishi. Izungumziange. Ona kama iko na wewe, wacha ijuange unaizungumzia. Jina la Bwana litukuzwe sana. Na kuna moja sijaongea, tutaongea siku nyingine, inaitwa trust the process. Kubali maandalizi. Na ya mwisho tumesema ufanye kazi. Hata kama ni kidogo, fanya. Usikae chini ukiombanga Mungu tubariki. Hapana, atabariki nini sasa? Mungu nibariki, Mungu ni anabariki nini?